Kwanza ni mchezo mzuri, lakini mchezo ambao umejawa hisia nyingi sana ambazo nyingi ambazo ni negative, lakini kuna nyingine ambazo ni positive. Pamba mpaka sasa hivi tunapozungumza kwenye akaunti yao kuna milioni 10 ambao wamepewa kama bonus ya kwanza kishika uchumba, ili watakaopata matokeo ambayo ni mazuri zaidi wataongezewa kutokea hapo. Hii kwangu mimi ina faida na hasara kwa Pamba. Kwa maana ya kwamba wachezaji wanaweza wakaingia wakiwa na tension ya kutafuta pesa nyingi zaidi, wakiwa na tension na mambo tofauti tofauti ambayo watauharibu. Lakini pia kwa kaliba ya kocha wa Pamba Minziro inapelekea watu kuanza hata kama Pamba akipata matokeo leo, watu wanaweza kuzungumza kwamba yawezekana haya matokeo yamechagizwa na baadhi ya vitu fulani fulani, lakini sio mbinu za mwalimu tena, kitu ambacho kwangu mimi ni negative effect kwenye mpira wetu, lakini pia ni hisia tofauti tofauti. Lakini nimemsikiliza kocha wa Pamba amezungumza vizuri, amesema yeye anajua kwamba mechi itakuwa ngumu, itakuwa tough, lakini atajitahidi kwenda na falsafa zake na itakuwa ni mechi nzuri. Lakini kama ningekuwa katika nafasi ya kumshauri Minziro leo, ningewashauri Kaseke pamoja na winga mwenzake huku pembeni wacheze ule mchezo ambao unawataka wacheze nyuma ya mabeki wa Yanga muda wote, yani mipira itupwe nyuma ya mabeki wa Yanga. Unajua Yanga ukitaka uitese vizuri ama uipe wakati mgumu, cheza low block ambayo inawafanya wao yani unawakabia tu hapa katikati, ama huwaruhusu wao mawinga wao kukimbia ama mabeki wao wa pembeni kukimbia na vitu kama muda wote, wape shughuli ili wakina Israel Mwenda wakina Shedrack Boka wasiwe flexible ama comfortable kufanya baadhi ya vitu. Lakini ubora unaokwenda kwenye mechi hii utaamuliwa na wale wachezaji wakubwa kama wakina Stephane Aziz Ki, Pacome Pedro Zouzoua, Max Mpia Nzengeli, wakina nani Mzize Clement, wakina Duke Abuya, wakina Prince Dube. Hawa ndio watu ambao watakwenda kuamua hii mechi, na inawezekana ikawa ni mechi ambayo Yanga anaweza kapata matokeo, lakini anapata matokeo jasho lazima limtoke, kwa maana ya kicho kinachokwenda kutokea, sababu huo uwezo wanao wa kupata matokeo, lakini pia timu na ubora wa timu pia upo. Lakini niseme kitu kimoja, nilimsikia pia kocha wa Yanga akizungumza kusema kwamba anajua mechi itakuwa ni ngumu na anajua watakwenda kupishana. Nilisema kitu kimoja asubuhi na sasa nakirudia tena kwamba hii inaweza ikawa ni mtu tu anajaribu kuingizwa kwenye mtego au anaingizwa kwenye mfumo ili akae vizuri ili adhma ya Yanga itimie. Yanga ukitaka kupishana naye, hapo ndipo unapokosea na hapo ndipo unapokwenda kuumizwa, kwa sababu muda wote wanakupress. Lakini kizuri zaidi ninachokipenda kwa Pamba wao wana uwezo wa kuicontent team kucheza na pumzi ya timu yao kwa dakika zote 90. Kwa bado wanakuwa katika sehemu sahihi na wanaweza wakafanya kitu na wana uwezekano mkubwa wa kupata hicho wanachokitaka. Kwa kikubwa kuliko yote ni kuangalia tu namna gani ambavyo Yanga watakwenda kutumia. Yanga watakwenda kwa Prince Paul ile kocha wa Yanga, yeye ameshajitabanaisha kabisa kwamba yeye anataka mpira mzuri na magoli mengi. Yaani kwake sio tu pointi tatu, pointi tatu, lakini watu waondoke wamefurahi na kwenye hazina yake ya magoli package iendelee kuwa kubwa zaidi. Sasa unaweza kuwa unatoka amekabidhiwa mechi, I mean timu, unaona kabisa ile pace ya ufungaji imekuwa kubwa kwa Yanga tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninaamini kwamba Yanga ni favorite na ana uwezo wa kupata matokeo akitumia wachezaji wake ambao ni favorite na talented players, kwa sababu kimzani mchezaji mmoja mmoja huwezi kuwa compare na Yanga.
Sawa, hawa Pamba yule mlezi wao Mheshimiwa Saidi Mtanda mkuu wa mkoa wa Mwanza amejiweka kando na badala yake sasa nafasi kimajukumu wamemwachia mwenyekiti wa klabu ya Pamba ili kuweza kuiongoza Pamba kupata matokeo dhidi ya Yanga, na inaelezwa huyo mwenyekiti pengine yeye ndio ana vina saba na Simba. Kwa hiyo leo Simba wataishika kweli mechi ya Pamba kuweza kuchagiza matokeo dhidi ya Yanga, ama unafikiri hakuna chochote, badala yake kitatokea kile ambacho watu wengi huwa wanakifikiria, huenda yakarejea yale ya Singida Black Stars?
Kwanza niseme kitu kimoja, kocha amini huyu mlezi wa timu, kama kuna kosa la kiufundi ambalo amewahi kufanya ni hili Kwanza of course yeye ni binadamu, ana uwezo wa kujitabanaisha yeye ni mshabiki wa timu gani kama ilivyo baadhi ya watu wengi, lakini yeye kuweza kujiondoa hapo kabisa kwamba leo sitashiriki chochote kwa sababu nina interest. Unataka kuwaambia nini watu? Hizo mechi nyingine ulikuwa unawasaidia? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia cha pili unawapa watu taarifa gani kwamba mechi zote ambazo Pamba wamecheza na labda Simba au manani na zile tuhuma za Simba kuzileta unaanza kuzithibitisha sasa. Lakini pia inasemekana hata bonus iliyotoka, aliyeitoa bonus ni huyu mwenyekiti wa klabu.
Okay.
Kwa inavyosemekana kwa haijatoka kwake yeye ama kwa wadau. Kwa hiyo mwenyekiti ameamua kutoa kama bonus. Kwa mimi niseme kitu kimoja, Inasadikika.
Inasadikika. Naam.
Lakini fedha kweli imetoka advance. Tunasema wamepewa kishika uchumba ili chochote kitakachotokea basi wataongezea kutokea hapo. Mimi niseme jambo moja. TFF na bodi ya ligi sasa inabidi waweze kuangalia hivi vitu. Unajua
waangalie kuwazuia watu bonus.
Hizo sio bonus.
Watu wanahitaji bonus, watu wanasomesha bwana.
Sio bonus. Ni namna na mfumo upi unaotumika kutengeneza hizi bonus. Isije ikawa ni geti limefunguliwa kupitisha baadhi ya vitu ambavyo ni haramu kwa sasa kwenye mpira wetu. Ligi yetu hii imechagizwa na makosa mengi sana ya kibinadamu, mnavyowaita nyinyi wachambuzi na watangazaji kwamba kuna makosa mengi ya kibinadamu. Yale hakuna kosa la kibinadamu. Kwa mfano kama mechi kama ya jana JKT, ile sio kosa la kibinadamu.
Ile penalti.
Ile ni penalti ambayo refa aliamua tu kwamba hawa JKT lazima ni watunuku penalti na maisha yaendelee, na hakuna aliulizwa. Utakachokuja ukisikia tu refa amefungiwa, lakini Ken Gold wameathirika kikubwa na kukosa pointi 3. Sasa mwisho wa siku mimi niseme hata hichi ambacho wamekifanya mkuu wa mkoa sio kitu chenye afya. Wewe simama kwenye position yako, pambana na timu yako katika hali zote. Wapo mashabiki wengi, wapo watangazaji wengi ambao wanajulikana kwa huyu ni timu gani, lakini unapofika sehemu ya kutimiza majukumu yako, unatimiza majukumu yako. Lakini kusema nimekaa pembeni, nimemwachia yule ambaye ana vinasaba na Simba, what for? Una portray taarifa gani kwenye jamii? Ama unaipa nini jamii? Kwa hiyo mwisho wa siku mkuu wa mkoa kuna sehemu ameteleza toka mkuu wa mkoa, lakini na haijakaa sawa kimpira pia.
Ndio, kwa sasa tunaona vita pale katika top, manake kwenye msimamo Yanga anaongoza. Tutegemee leo ataendelea kuongoza kwa sababu akifunga Pamba manake atakuwa na alama 58 kama nitakuwa sawa. Na kesho Simba ndio wanacheza. Vipi unafikiri Yanga ataongoza kwa kiasi gani, ama leo kuna uwezekano kwamba watafungwa Yanga?
Kwangu mimi ukiniambia nikupe matokeo ya leo, nitakwambia Yanga atabaki kuwa favorite kutokana na ukubwa aliokuwa nao. Na kupata matokeo Yanga leo hakitakuwa kitu cha kushangaza wala kushtua. Ila Pamba kupata matokeo leo ndio itakuwa habari ya kushtuka. Lakini Yanga kupata matokeo haitakuwa news. Lakini breaking news itatokea pale ambapo Pamba atapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga atapata matokeo na pointi zitazidi kubaki vile vile, na pia hata juma kesho naamini pia Simba atapata matokeo. Tunaelekea kwenye dabi, maisha mengine yataendelea.
Tunategemea kumuona Djigui Diarra pengine leo akiwa na clean sheet, manake katika mechi kadhaa za hivi karibuni dakika za mwisho amekuwa na makosa binafsi yake binafsi na anaikosti sana Yanga. Unafikiri hii inaweza ikawa ni nini, kwamba Djigui Diarra amechoka ama pengine umri unaanza kuondoka?
Swala la umri hapo siwezi nikaliweka. Kwanza golikipa ndo mchezaji pekee ambaye kadri anavyozidi kuwa mtu mzima ndo anazidi kuwa bora.
Sasa huyu vipi huyu?
Of course kwake unaweza ukasema labda, unajua Yanga hawana kocha wao golikipa, unajua hayupo, eh? Ambaye yupo sasa hivi ni yule ambaye hauwezi ukamzungumzia sana kwa upande mzima wa techniques na vitu vingine. Lakini hiyo pia haiwezi kumtoa thamani Diarra. Diarra ana nafasi yake na ana makosa yake kama binadamu, lakini mwisho wa siku fatigue inawezekana pia. Ukisema kiwango chake kimeshuka, nitakuuliza kwenye dabi ametoka airport, amefika uwanjani, hakufanya warm up, akaingia, kafanya saving za maana kabisa. Yanga wametoka na ushindi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sio issue ya kiwango. Inawezekana pia
Hivi kwenye ile dabi alijaribiwa sana yule.
Of course sasa ndo kwani Ateba na Mutale Si walikuwa wanapata magoli na yote aliyasave Diarra. One against one, 1v1. Huwezi ukasema, na alikuwa hajafanya warm up yote, yani alishuka tu airport, kapanda Alphard nyeusi amekuja nao uwanjani pale, ameingia ndani, watu washatoka kufanya mazoezi. Kwa hiyo ndio maana mpaka msemaji akawa anasema huyu mazoezi aliyafanyia kwenye Alphard ndani mule wakati anatoka airport. Kwa hiyo warm up alifanyia kwenye airport. Kitu ambacho sio kweli na namna tu ya kuwabeza kwamba huyu mtu ni bora. Kwa hiyo ukiniambia quality ya Diarra imeshuka, sitakuelewa. Na kwa nini sasa hivi watu wanasema Diarra quality yake imeshuka? Kwa sababu kuna Pin-Pin Camara. Lakini light kama Diarra na Camara wangekuwa wana tofauti labda clean sheet 1-2, tunazungumza sasa hivi hapa kuhusu quality ya Diarra usingezungumza, kwa sababu kuna mambo mengi makubwa ambayo Camara ameyafanya, lakini ukianza kufuatilia makosa ya kiufundi anayofanya mawili matatu yameigharimu Simba mara moja mara mbili kama sikosei. Lakini mwisho wa siku haimaanishi kwamba Camara ameshuka kiwango ama ni mbovu. No, he's one of the best goalkeeper katika ligi yetu. Na Diarra ukitaja magolikipa watatu bora au wawili bora, sababu sasa hivi kusema mmoja bora, lakini mtu anakuambia tutaangalia numbers, tutaangalia numbers, lakini amefanya nini katika ligi yetu? Tunaangalia duration of time na consistency ya goalkeeper. Bado Diarra is the best goalkeeper kwenye ligi yetu so far. Kwa hiyo ukiniambia nikutajie goalkeeper bora kwenye ligi yetu Tanzania sasa hivi, mimi nitamtaja Diarra. Mama ananiambia kwa nini hujamtaja Pin-Pin Camara? Of course Camara ni msimu wake wa kwanza, anafanya aliyofanya, lakini Diarra ni consistency ya muendelezo wa yale bora ambayo anayafanya.
Tukushukuru sana.
Shukrani sana.
Sasa.